Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjakula lunch nini? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri tumefikia wakati wetu wa kuanza hafla yetu, lakini kabla hatujafanya lolote tutampatia ndugu yetu shekhe wetu Abu Shuraim aanze utangulizi wa AQ with Youth, kisha vile vile atufungulie na dua, kisha baada ya hapo tutaendelea. Na wale ambao wanatusikiliza au wanaosikia sauti kutoka kwa nje ya msikiti, pengine wanaweza kushangaa wakaona kuna nini. Hii ni hafla ambayo tunafanya kila mwaka. Huu utakuwa ni mwaka wa pili kwa ajili ya kuatilia watoto wetu wanaofanya mitihani yao ya KCPE na KCSE dua. Kwa hivyo wale ambao wako nje na wanakeretwa ama wanakereketwa na haya yanayoendelea, kwa hivyo wanakaribishwa waje ndani ili tushirikiane nao. Shukran. Abu Shuraim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Watu wa pwani waongojea nazi zianguke. Huu ni msemo ambao huzungumzwa na baadhi ya watu ukiamanisha ya kwamba sisi watu wa pwani kwa ule uzuzu wetu na kutosoma kwetu umefikia daraja hata ile nazi ili tufaidike nayo hatuwezi kuipandia juu, bimaana hatuwezi kuupanda ule nazi tukaweza kuifuata ile nazi, tuiongoja chini ifanye nini? Ianguke. Sasa ndugu zangu wa pwani kwa jumla, wazazi wa kiume, wazazi wa kike na hata wanafunzi wetu, ili tuweze kuufuta msemo kama huu na usiendelee kuzungumzwa, ni sisi tusimame imara, tuhakikishe watoto wetu wameweza kusoma, wameweza kufaulu katika masomo yao. Ingawa sisi twasema ya kwamba wapwani hawajakuwa mazuzu hivyo, kwa sababu leo tukiangalia katika pwani yetu hii tutakuta kuna wasomi wengi tu, maprofesa kibao kama wanavyosema wenyewe. Hivi ndio kuanzia saa 2 tulikuwa na mkutano au semina katika eneo la Old Town. Tulikuwa tumewakusanya vijana kwa ajili ya jambo hili hili, kuwahimiza juu ya taalimu, kuwahimiza kuwa juu ya kuwa na tabia mzuri. Nafikiri tunaelewa vizuri lile tukio lililotukia kwa baadhi ya vijana wachache au ili watatu kuonesha ukosefu wa amani katika eneo letu la Old Town. Kwa hivyo tumewakusanya vijana kule, tumewasemesha, na mmoja katika yule ambaye alokuwa akiwasemesha hawa vijana ni doktor, ni profesa Dr. Mujahid, ambaye huyu Dr. Mujahid ni mpwani, amesoma katika eneo hili la pwani na wako maprofesa wengi. Lakini ikiwa wale wanaozungumza msemo huu wakusudia tuwe wasomi wengi zaidi, basi ni sisi tusimame imara, watoto wetu tuwasomeshe. Na nyinyi vijana na wasichana wetu fanyeni bidii ili tuweze kuwa wataalamu katika kila nyanja. Wakihitajika madaktari tuwe tuko katika mstari wa mbele, wakihitajika wasomi wa aina yoyote tuwe tutawapata, ili tuweze kuisongeza mbele jamii yetu. Tukiingia katika maofisi tuwe ni sisi, tukiingia katika society zote tuwe ni sisi, tusipambane na watu wasiokuwa sisi. Kwa hivyo napenda pia niwapongeze wazazi, vijana pamoja na wasimamizi wa msikiti. Na moja katika lile ambalo nataka kuwapongeza tena wasimamizi wetu wa msikiti ni kule kugeuza hali ya msikiti huu kutoka ulipokuwa msikiti huu ukionekana ni mahali pa vita. Ukisema nenda msikiti Musa, basi waonekana kama waenda kupigana vita, ni kama kwamba waenda kutukua mapanga ukawakate watu. Ndivyo hata hivi sasa wako baadhi ya watu wana fikra kama hiyo. Nikiwaambia nenda msikiti Musa, wenda fanya nini huko? Ushaona?
Yani wana wasiwasi, lakini alhamdulillah kwa juhudi ya ndugu zetu na wazee wetu na walimu zetu, mashehe zetu, wameweza kugeuza jina la msikiti huu au ile sifa mbaya iliyokuwa imepewa msikiti huu, na hivi sasa ni msikiti ambao kwamba hujulikana ni msikiti wa amani. Ukiingia katika msikiti huu wa Musa uonekana kama kwamba umeingia katika msikiti wowote katika dunia, bali tutasema ya kwamba msikiti huu wa Musa una faida zaidi hata kuliko misikiti mingine, kwa sababu hivi sasa umegeuka, umekuwa ni msikiti wa kufanya ibada na ni msikiti wa kuiendeleza ilmu mbele. Ni misikiti michache ambao wana mfumo kama huu, labda ni ukija katika msikiti wa Mandri, msikiti huu na baadhi. Kwa hivyo twapenda nitukue fursa hii au tutukue fursa hii tuambie baadhi ya wasimamizi wa misikiti mingine, jaribuni mutukue mfumo kama huu. Tukitukua mfumo kama huu ndio tutaweza kufaulu katika nyanja za taalimu. Ukija msikiti Musa ukute hali ni hii, tukienda msikiti mwingine hali ni kama hii, na msikiti mwingine iwe taalimu yani inapaliliwa katika kila maeneo, katika kila msikiti, tutafika mbali. Kwa haya machache, kama alivyoniashiria ndugu yangu ya kuwa ni ufunguzi huu pamoja na kuomba dua. Kwa hivyo inshallah tuhudhurisheni nia, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafaulishe vijana wetu katika mtihani huu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al alhayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al almauta rahatan lana min kulli shar, برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع دعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين. Na itakuwa si sawa nikiahidi nikisema ya kwamba AQ the Youth kwa wale watoto watakao kufaulu tutawapa shilingi 20,000. Jambo la kwanza ni kuwa watoto wameongezeka marudufu kama alivyotuambia na kama nilivyoona. Jambo la pili, jambo hili la taalimu ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo lafaa lipewe kipaumbele, na jambo la elimu halina thamani. Kwa hivyo tukiahidi kuwa tutawapa zawadi shilingi 20,000, nitakuwa kama nimewatweza au tumewatweza vijana wetu kama hawa. Kwa hivyo nasema ya kwamba mimi nataraji ala alaqali, ngaa tukija pale wakati mtihani ushamalizika, tushajua waliofaulu nani, ngaa tukija tujingana 100,000.
Takbir.
Allahu Akbar. Na ili tuweze kuichangia hiyo 100,000, ni mimi ili jukumu nizungumze na watazamaji wetu, wale wafadhili wetu. Kama mnavyojua, yote yale ambayo tunayafanya ni kwa sababu yenu nyinyi. Kwa hivyo na hili tutawaweka kwenye shingo lenu. Baada ya watoto kufaulu, tukija na 1,000 hapa tukiwapa, itakuwa ni nyinyi, sisi si AQ. Tukija na 10,000 ni nyinyi, tukija na 100,000 ni nyinyi, 1,000,000 ni nyinyi. Na mimi nasema ala alaqali tukija hapa tusiaibike, hawa watoto wasituone sisi ni watu wa kuwadharau. Ala alaqali tupate 100,000. Hilo nimewaachia nyinyi watazamaji insha Allah. Na kwa jumla insha Allah tuombeni Mungu watazamaji wetu pia Mwenyezi Mungu awape nguvu na awape moyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Shuraim, kwa utangulizi wako, shukran. Na kama nilivyosema kwamba ilikuwa kwa yeye ni utangulizi na kutia dua. Kwa hivyo na mimi Ustadh Khalfan Kia nachukua fursa hii rasmi kuwakaribisha na kutoa shukurani. Kwanza hapa tuna MC wetu Ahmed Nyundo Naye pia amekuja kushirikiana na wanafunzi wetu kwa ajili ya dua. Vile vile tuko na chairman wa Masjid Musa Shabi ambaye ni maarufu, mwenye ni mjasiri, mwenye kujitolea kwa hali na mali ili kuona mambo yote yako sawa. Abu Shuremi ni maarufu AQ with Youth, hana haja ya utangulizi ama ufafanuzi zaidi. Pale tuna ndugu yetu ama ni ndugu yangu Munir Awadh Bashamah, yeye ndiyo chairman wa Musa Education and Community Welfare. Mbele yake pana Ustadh Hassan ambaye ni mmoja katika walimu walikuwa wakisaidia sana watoto wetu katika IRE, na vile vile ndiye deputy wa Memon Academy upande wa primary, na sasa ndio acting principal ama head teacher. Mwisho kabisa pale tuna Mr. Salim Jafar, yeye ndio mwenye kuwasaidia watoto wetu kwa hisabu na amejitolea kwa hali na mali kila wakati. Watoto ikiwa masomo yanamalizika asri, anakaa nao mpaka baada ya isha bila kutaka peni wala ndururu. Kwa hakika ni jambo la kutia moyo ukiona wazazi wamefika kama hivi. Lakini kuanzia tulipoanza hizi tuition, kuanzia first term na mwaka huu alhamdulillah watoto wamekuwa ni 80. Mwaka jana tulikuwa na watoto 40, lakini pengine ni wazazi watatu ama wanne ambao waliweza kupiga simu wakajulia watoto wao wanaendelea vipi. Sasa nashangaa hawa wazazi wengine hawajui watoto wao wasomeshwa na majini, hawajui wasomeshwa na nini, wende wende tu. Na kuna mmoja nikamwambia, sasa nyinyi hamujui watoto wenu wasomeshwa na majini ama vipi? Asema ya rate wangekuwa wasomeshwa na majini ingekuwa kwa mbora. Nikamwambia kwa nini? Anambia hujui majini, hujui mambo mingi, pepa KCPE wangeileta yote watoto wetu wakafaulu. Kwa hivyo huu ni mfano tu, na alhamdulillah mamama wa baba zetu mashallah wanaojua Masjidi Musa, lakini wengi katika mamama zetu walikuwa pengine hawaujui, lakini watoto wenu wamekuwa ni sababu leo mwaijua Masjidi Musa, na wengine walipopanda waangalie wasema hii ndio hiyo Musa iambiwayo, ndio hii Musa iambiwayo, na hali ni kama hii. Kwa hivyo hino tuition ambayo inafanyika ni hichi chama ambacho Musa Education and Community Welfare. Kwa haraka haraka malengo yake hichi chama yalikuwa ni mingi, lakini katika hayo yote moja ndo limefaulu. Moja katika malengo ni hino tuition. Ya pili katika malengo ni kwamba ilikuwa ni contribution za toka kwa maratib, kila mmoja shilingi 200 kwa mwezi. Kwa mwaka ni 1200, 2400 afwan, kwa mwaka kila mtu. Katika 2400 ile tukipata maratib 200 tuko mbali. Pale pale pana wazee wana sukari, wana mapresha, hawana pesa za mewa, hawana za nini, waisha wakipitia madukani wakinunua mapanadoli, wakijirudia majumbani wakijilalia. Lakini tukasema katika hiyo hiyo pesa ilikuwa tuangalie baadhi ya wazee tuwafanyie NHIF, angawa wao wakienda kipata matibabu. Kuna wajane ambao hali zao hazieleweki, ilikuwa waangaliwe pengine kila mwezi chakula, na kuna baadhi ya wanafunzi ambao walikwama katika fees zao, lakini pia vile vile tuliwasaidia. Kwa hivyo haya ni malengo ambayo ni vitu ambavyo kwa vipo, lakini havikuweza kukamilika kwa sababu ya ile contribution ambao watu wanatoa. Kwa hivyo sitaki kuzungumza mingi leo. Wazazi mmekuja, lengo ni dua, na vile vile muna furaha kwamba watoto wanakwenda katika mitihani, na vile vile pia roho tayari ishawapasuka wazazi, kwa maana baada ya mtihani wanafunzi wako majumbani, hata hawa ambao wamaliza 8 na form 4, wale wengine wana takriban miezi minne ama miezi miwili afwan. Na hino kazi wanaofanya walimu si kazi ndogo. Kusomesha watoto 80 katika darasa si kazi ndogo. Mzazi wewe nyumbani una mtoto mmoja ama wawili, angalia ile shughuli wanaokufanyia. Kwa hivyo hii miezi miwili nina hakika ikimalizika, wengine watarudi tena kwa madaktari wa pressure wabadilishiwe dozi iongezwe, wengine watafanya nani ambao walikuwa hawana itakuwapo. Kwa sababu gani? Watoto namna gani ambao walivyo. Mashallah, kuna wengine wakiwa nyumbani huwezi kumjua yupo, asipokuwepo huwezi kumjua kama pia hayupo, utafikiri kama ndoli lilitolewa betri, yumo tu pale, lakini hao wengine sasa hapo. Kwa hivyo sitaki kutumia muda mwingi, nitampatia chairman wa Musa Education and Community Welfare azungumze kidogo, na amefikwa na msiba, kwa hivyo ataondoka, na baada ya hapo tutawapatia baadhi ya wanafunzi wajieleze, waone ama waseme namna gani wamefaidika, kisha tutaelezana kwamba ni nani mwingine atazungumza ili tumalize kwa haraka. Chairman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza natoa shukrani zangu za dhati mliohudhuria hapa, na si jambo dogo kuwachukua wanafunzi zaidi ya 40 na wazazi wao wakaja wakatupatia at least saa moja tukajumuika kwenye function yenu. Pili, shukran sana Abu Shuraim kwa kuja kwako. Nakumbuka ni mwaka jana tulikuwa na wewe na tunaona faida yake na matunda yake. Mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 40, lakini alhamdulillah leo ni nafikiri 40, 80 ama na kidogo zaidi. Shukran sana bwana chairman, vice chairman Mr. Shabi kwa kutupatia fursa hii ya hapa kuendelezesha tusheni yetu kabisa. Na walimu wangu shukran jazila, inshallah jaza yenu iko kwa Mwenyezi Mungu inshallah taala. Na MC wangu wa Majengo, shukran kwa yote uliyofanya na kwa kuhudhuria kwenu. Muhimu ya elimu kwa watoto wetu, kipaumbele sana elimu, kufanyia bidii. Elimu ni kila kitu. Ukifaulu kwenye elimu, basi maisha yako yatakuwa mazuri inshallah. Kwa hivyo jitahidini nyote, ni wa kike na wa kiume, mfanye bidii. At least kama mlivyoambiwa kuna zawadi nono baada ya exams hiyo, results za kutoka. Mwaka jana tuliwapatia wanafunzi wetu, na mwaka huu imekuwa idadi times 2. Kwa hivyo onyesha litakuwa donge la kisawasawa. Mkifanya bidii mtafurahi. Na wajua tena zawadi zetu sio mambo ya vitabu wala kalamu, tutakupatia cash cash, utaangalia vile utakavyofanya. Kwa hiyo ustadh, shukran, jazakallah khair.
Jazakallahu khair Chairman Munir Awadh Bashama. Untaja kuhusu zawadi, naona watoto wote wa smile, japo wamvaa maski lakini naweza kuona mpaka meno yao ndani yanapo smile. Abu Shuremu uzungumzia 100,000 hapa, ishawatia kisunzi hapa. Kuna wengine walikuwa hawafanyi revision, sasa roho zishawapasuka sasa. Na nafikiri katika 100,000 hiyo pengine sisi pia tuko wasimamizi ama wao tu. Hawa watoto wabaya, wazazi bidii yote mnaoifanya hiyo, pakitoka zawadi hapa hamtaliona tapeni lao hapa. Na nawajua hawa watoto wana senti, wakipewa pesa za breki wasevu, lunch wasevu, lakini siku moja tu ukose kumpa pesa za breki, angalia kizaazaa. Lakini unaweza kuwa na 3,000 ataka change, atakwambia ma lete nitakupa change, hujui zafitwa wapi. Kwa hivyo kwa mambo ya senti, fanyeni bidii. Kuna zawadi mashallah. Mwaka jana number 1 alitoka na 20,000, number 2 akatoka na takriban 17,000 namna hiyo. Na safari hii kwa sababu zawadi ni nono, nafikiri tutapeana mpaka namba 10, na tunaangalia performance yako, iwe shule unaotoka uwe wewe ndo wa mwisho, lakini kihapa Masjidi Musa wewe ndo umelidi, utaipata. Na mtoto ambaye alikuwa haji ankuja siku moja, siku mbili, siku tatu, hata apate maski ngapi? Maski ama maksi? Hatutampatia zawadi. Tuna attendance ambayo tutaiangalia pia vile vile. Alhamdulillah tumepata bahati ya kupatiwa ama kuhudhuria kwa Babu Ali ambaye ni maarufu, mwamuona sana katika YouTube na juhudi yake nafikiri pia vile vile tunaiona. Kwa hivyo bila kupoteza muda tampatia MC wetu atupatie mawili matatu, si zaidi ya dakika 5, alafu tuwapatie wanafunzi nao tuwasikilize, kisha nirudishe kwa chairman wangu wa Masjid Musa ambaye atamwalika mgeni wetu pia Babu Ali, kisha tumalize hafla yetu. Wanafunzi mko sawa? Mkunywa maji? Mwaitaka 100,000 ya maneno hapa.
Assalamu alaikum. Nataka kumrekebisha Ustadh Kea aseme MC ni MCA, so MC. Naona yakosea tu, yeye pia asipate zawadi kama anavyolaumu nyinyi, na yeye pia asipate kitu inshallah. Mwanzo taka tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka sisi sote pamoja hapa. Ni furaha kubwa sana wazazi kuwaona. Kama kawaida, wazazi kina mama ndio hujaa kuliko kina baba. Kwa hivyo pongezi sana kina mama mwanzo. Vile vile bila kupoteza wakati, Sheikh Shuraim ameongea zaidi na itakuwa si vizuri mimi niwapite wazee wangu hapa.
Muhimu zaidi nataka kuambia wanafunzi, Bwana Chairman ameeleza hapa, elimu ndo kila kitu. Hata kwa kiwanjani pia, ukienda kiwanjani kama huna elimu hutojua pia kama mpira kucheza, kuogelea ama kufanya sports. Katika sports pia lazima kuwe na elimu. Kwa hivyo fanyeni bidii na msivunjike nguvu. Haimaanishi manake lazima kuna kila mmoja hapa ambaye amemshinda mwenzake. Kwa hivyo msikate tamaa, fanyeni bidii. Kama ulivyosikia mumefurahi mlivyosikia kuhusu pesa. Pesa pia mtapewa, itaisha, itamalizika. Hakuna kama elimu. Kwa hivyo fanyeni bidii inshallah. Na mimi kwa upande wangu nataka, nafikiri kumeahidiwa hapa 100,000. Mimi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitatoa kabisa hapa 20,000 mwanzo, iwe hapa akiba, at least msiseme tumeahidiwa labda hazitofika. Nitatoa kabisa, na Mungu akinijalia nguvu pia inshallah nitaongeza. Na vile vile pia wanafunzi, mimi kama MCA wenu nikijaliwa na basari pia vile vile nitamkabidhi Ustadh Kea inshallah, na vile vile pia itawasaidia. Kwa hayo machache na mengi, nawatakia kila la kheri. Ramadhani iko karibu inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie itufikishe Ramadhani. Na vile vile pia siasa ziko zimechacha, tuangalie elimu, tuangalie watoto wetu, tuweke siasa mbali, tupendane, tuwe kitu kimoja. Hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana MCA, ulipotaja Ramadhani pia iko karibu, niliona usema basi kila mtu atapata ration yake ya iftari, kumbe ulikuwa tumewatia dua tu hapa inshallah. Na huyu ni MCA wetu. Wazazi wetu watukufu, lengo la kufanya tusheni hizi ndani ya msikiti ni kuleta mafungamano ya msikiti na watoto wetu katika society. Leo tuna madaktari, tuna mawakili, tuna watu katika nyanja tofauti tofauti, lakini hawana mchango wowote katika misikiti kwa sababu hawakusaidika na chochote. Lakini hawa watoto wetu wanaosoma hapa tayari wameathirika na msikiti. Kesho na kesho kutwa patakuwa na madaktari wawe wako hapa hapa Masjidi Musa mtaani ama kwengine, lakini watakuwa wana imani na msikiti. Patakapokuwa na harakati zozote, watakuwa wao ni watu wa mbele kuendeleza zile haraka. Kwa hivyo hilo ni moja katika malengo ya kuyafanya haya msikitini. Kwa hivyo nyinyi hapa, wengine watakuwa madaktari, watakuwa wengine mapolisi hapa pia, mje mshike watu mume akutatiza wamweka ndani, yote kando. Lakini kitu muhimu, msisahau fadhila za msikiti na jukumu la msikiti. Nafikiri 20,000 ndizo hizi hapa. Jazakallahu khairi. Ni hizi 20,000, muombeeni dua MC wetu. Wasemaje? Zikiingia mfukoni zitatoka, sio kama nyinyi, zitatoka, msiwe na wasiwasi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tamkaribisha chairman wetu wa Masjid Musa, Bwana Shabi, naye nimpatie dakika 5 ama 7. Yeye ni mzungumzaji. Kwa hivyo mpaka tumwekee time limit hapo. Chairman.
Na malezi yatakuwa mazuri, na bwana ndani ya nyumba atakuheshimu kwa sababu wewe ni msomi na wewe unaweza kuitegemea. Na wavulana wetu hawa sasa shule zimefungwa, wakati si sasa kuingia vichochoroni, mkaanza kupiga majumba watu makelele, mkaanza kuleta maneno mabaya, mkaanza kukaa na wavutaji bangi, kwa sababu polisi akija akiwashika, hata wewe ambaye uvuti bangi utabebwa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.